A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Amma ba'd, faya ummatal islam wa hurras al aqida. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo kusimama katika hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, dini ni kuwaidhiana, dini ni kukumbushana. Ad-dinu nasiha, dini kunasihiana. Dunia sasa hivi imekumbwa na mambo makubwa sana ya akhlaq, tabia za watu na kila kitu. Tumebadilisha kabisa taswira na dunia kama ilivyokuwa wakati wa Mtume na masahaba. Zamani wakati wa Mtume na masahaba kuna mambo mengi sana ambayo sasa yanafanyika, wakati ule yalikuwa hayafanyiki, na ilikuwa ukiwaeleza watu kwa wakati ule kwamba kuna mambo fulani yatafanyika, Mtume alipokuwa akiwaeleza masahaba, basi masahaba walikuwa wakishangaa sana kwamba itafika zama watu watayafanya haya. Na sasa tunaona kabisa madhara kutokana na yale ambayo tunayoyafanya ambayo Mtume ametukataza. Sasa badala yake madhara yake sasa hivi yanaonekana dunia nzima inapata mitihani na watu hawana raha tena, watu wanaishi maisha mabaya sana kwa sababu ya kuacha kufuata mwenendo sahihi wa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dunia tuliyokuwa nayo sasa, ukifata sana Uislamu utaitwa mshamba, utaitwa huendi na wakati, utadharauliwa, utaonekana we ni mtu wa ajabu na majina mengi unaweza ukapewa na kutungiwa, Ustaz Kikofia, Shekhe Vikanzu na kadha na kadha na vitu vingi sana. Yani yanakuja maneno ya dharau juu ya watu ambao wanasimamia Qur'ani na ahkami na sheria za Mwenyezi Mungu na kufuatilia vizuri aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini matokeo yake? Matokeo yake tunapata matatizo katika maisha yetu ya kidunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia dini ni nasaha, kunasihiana. Tukija kwenye upande wa nasaha, sasa hivi zimekuwa hazipo. Yani nazungumzia akhlaq, tabia za sasa hivi zimekuwa ni za ajabu. Akionekana mtu analeta nasaha kuwanasihi watu au kuwafahamisha watu jambo, ataonekana anajidai sana, anajiona anajua, anajiona msomi na vitu vingi, na dharau ambayo tumeibeba, kibri ambacho tumekibeba kinasababisha sisi kuchelewa kupata mafanikio anayostahiki mwanadamu kuyapata duniani na siku ya Kiyama. Sasa matokeo yake tumeiharibu na kuitoboa toboa dunia yote. Dunia imetoboka toboka sasa hivi, inanuka, ina viraka, ina mambo ya ajabu. Angalia katika wimbi hili, vijana wadogo utasikia kesi za ajabu, wanajinyonga. Mtoto wa miaka 13 anajinyonga. Wapi kapata nguvu ya kujua kwamba mimi nikiudhiwa kwa sababu ya kugombwa labda au vitu vingine nijinyonge? Utandawazi. Utandawazi na tabia zimebadilisha kabisa taswira. Zamani mtoto analelewa na mtaa mzima. Akifanya makosa mtoto wa jirani anaweza akachapwa viboko na jirani, anaweza akarudiwa, anawaidhiwa na anakemewa kwa mabaya yale anayofanya, maana analelewa. Mtoto mdogo wa mtaa analelewa na mtaa mzima. Sasa hivi wapi, baba mzazi huwezi ukamlea mwanao, maana unamlea mwanao, labda umemrudi kafanya kosa, umemtandika, anaweza akakushtaki na ukafungwa na ukaambiwa kwamba umemnyima mtoto uhuru na haki zake. Sasa imetupelekea sasa mpaka maadili yamemomonyoka. Kwa Kiswahili fasaha tunasema mmomonyoko wa maadili. Yaani vijana sasa wamekuwa wana sauti kubwa kuliko wazazi wao. Linapelekea hili mtu kumdharau mzazi wake mpaka kufikia kumpiga. Kuna watu wanawapiga wazee wao, tunawaona kwenye mitandao na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, malezi katika Uislamu, malezi aliyokuja nayo Mtume, aliyotufundisha tuwalee watoto wetu, hatuwalei kwa malezi hayo. Mtume anatuambiaje? Murru auladakum bisalah, waamrisheni watoto wenu kusali.
Idha saba, wanapofikia miaka 7. Leo nani anamkamata mkono mtoto wake anakwenda naye msikitini wakati wa umri wa miaka 7? Atakwambia bado mdogo huyu, hana hukumu, mwacheni. Na ukienda naye msikitini sana sana utafukuzwa, wewe unaleta watoto wa nini hapo? Mwambie akae kule, wakati anatakiwa aone nini Waislamu wanatakiwa wafanye, baba anafanya nini ili achukue lile. Wadhribuhu alaiha, na wachapeni viboko watoto wenu wakiwa hawataki kusali. Idha ashara, anapofikia miaka 10. Mtoto kafika miaka 10 hafanyi ibada ya swala, unatakiwa umpige. Sasa leo utampiga mwanao? Unaweza ukatukanwa, unaweza, kwa sababu tayari utandawazi umejaa. Mtoto leo anapewa laptop ya Apple tena Pro, anapewa leo vitu mbalimbali, kompyuta zimejaa ndani, simu ya gharama kubwa sana ambayo simu hiyo ndani yake kuna internet na internet anaikewa na bando. Yani baba anamnunulia mwanawe bando la 30,000 kwa pesa ya Tanzania, 50,000 na kadha, ili mwanawe aperuzi atizame kwenye bando huko. Sasa anaingia YouTube, anaingia Google, akiingia huko kuna mambo mazito sana ya kumsababisha mtoto yule kukopi maadili mabaya ambayo akiyakopi yale huna tena mtoto. Utalalamika leo watoto hawanisikii, watoto kadha, watoto hivi, watoto hivi, lakini angalia asli ya yule mtoto kuharibika ni nani? Utagundua ni wewe mzazi ndio umemsababisha yule mtoto aharibike, kwa sababu hukwenda kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha twende. Kwa hiyo nawahusia katika nukuu ya leo, tujitahidi sana katika kurudisha malezi ya Kiislamu, wala tusimuone mshamba mtu ambaye anasoma Qur'ani na kuifundisha. Khairukum man taallama alquran wa allama, mheshimiwa wenu, mbora wenu ni yule mtu ambaye anaisoma Qur'ani kisha anaifundisha. Kwa hiyo tunatakiwa sote tufocus maisha yetu kama alivyotuambia Mtume tuishi. Walikwenda watu kwa Bibi Aisha wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia wakamuuliza Bibi Aisha, hebu tueleze tabia za Mtume ni zipi ili tukopi sisi na tukawafundisha watoto wetu. Na Bibi Aisha akawaambia, khuluquhu, tabia za Mtume, khuluqul Quran, ni tabia za Qur'ani. Ukitaka kumjua Mtume alilala vipi, aliishi vipi, someni Qur'ani. Turudi katika Qur'ani na Sunna ili kuyabadilisha maadili, watoto wawe na heshima kwa wazazi wao. Hakadha mzazi afahamu ni haki gani ya kumfanyia mtoto wake na mambo ya ndoa na mambo mengine. Turudishe Uislamu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuangalie kwa jicho la huruma na rehma, mambo yaende sawa. Assalamu alaikum, kutoka kwangu kijana wenu naitwa Salum Mardhiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.